Ni Bwana Elia Kutimwa Madulesi, ndiye msemaji wa shirika la Posta Tanzania, na niko hapa kwa niaba ya Posta Master Mkuu. Madhumuni ya kukutana hapa ni kuwapa taarifa kuhusiana na siku ya Posta Duniani. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na wiki ya wateja, lakini sambamba na wiki ya wateja tuna wiki ya Posta Duniani ambayo tutakuwa na maadhimisho yake pale tarehe 9 mwezi wa 10. Wiki ya Posta Duniani imeanza sambamba na wiki ya wateja duniani, na tumeona ni vizuri tuwaite ili muweze kujulisha umma nini ambacho kinaendelea na nini ambacho tunakitarajia. Kama ambavyo wengi wenu mnafahamu, shirika la Posta ni mwanachama mteule kama nchi ya Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani. Kwa hiyo shirika la Posta ndio limeteuliwa kama mwakilishi wa designated, wanaita designated postal operator. Kwa hiyo katika maadhimisho ya mwaka huu Tanzania inaungana na nchi zingine 192 duniani kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Posta Duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni posta kwa kila mtu, The Post for Planet. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya Posta Master Mkuu niwakaribishe kushiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya posta. Tutakuwa na maeneo kama matatu, tukianzia na siku ya kesho ambayo ni tarehe 7. Tutakuwa na washa. Washa hii itafanyika makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano pale TCRA. Hii washa itakuwa ni ya watoa huduma wa mawasiliano wa mambo ya posta, na tunaita Postal Courier Services, ambapo watapata nafasi ya kuongea mambo mbalimbali ikiwepo utoaji wa huduma, kanuni, ubora na mambo ya kuzingatia kwenye utoaji wa huduma na uboreshaji wake. Na tarehe 8 tutakuwa na kongamano kubwa ambalo nyinyi wanahabari wote mnakaribishwa. Litakuwa pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa kimataifa hapa katikati ya mji. Kongamano hilo litakuwa na mijadala inayohusu biashara mtandao na anwani za makazi. Kwa hiyo watabadilishana wataalamu wa mambo ya mitandao, shughuli za posta na namna ambavyo anwani za makazi zinatumika. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kusikia usalama mitandaoni. Najua wengi ni watu wa kidijitali, kwa hiyo tutapata nafasi kupitia forum hiyo kuweza kujua mambo mbalimbali. Wakati wa maadhimisho, kama ambavyo siku hiyo ilipoanzishwa ilikuwa imelenga kufanya reflection, yani kama kukumbuka wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaenda kwenye sekta ya posta. Na hii ni kusaidia kuonyesha kwamba posta kadri teknolojia inavyobadilika na yenyewe inabadilika. Kwa hiyo shirika la posta litakuwa na uzinduzi wa huduma mbalimbali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha sana muweze kushuhudia hiyo tarehe 9 tazindua huduma mpya kabisa za kidijitali, na ndio mwelekeo wa shirika ili kuona kwamba tunaposema posta ya kidijitali maana yake nini. Lakini pia nirudi kidogo kwenye lile kongamano. Watoa mada mbalimbali watakuwepo na mambo mengi yatajadiliwa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wafanyabiashara, wajasiriamali na hata kama una jamaa zako ambao wanashughulika na maeneo hayo, basi waambie liko kongamano ambalo linaongelea fursa mbalimbali. Duka la posta nalo liko duka la posta mtandao ambalo linawahusisha wajasiriamali. Tukirudi kwenye tarehe 9, mgeni rasmi atakuwa ni waziri wetu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Ndiyo ambaye atakuwa mgeni rasmi kwenye tukio la tarehe 9. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, niwakaribishe rasmi, na Kwenye siku ya maadhimisho ya tarehe 9, kama nilivyosema, tutakuwa na matukio mbalimbali. Moja kati ya matukio ya kuvutia ni tukio la kihistoria ambalo tutalifanya siku hiyo. Wengi wenu ambao mnakumbuka tulikuwa na kusaini makubaliano ya kufanya biashara na posta ya Oman. Tayari matunda yameanza kuonekana na wenzetu wa Oman watakuwepo siku hiyo. Tutakuwa na uzinduzi wa stamp maalum ambayo imechapishwa kwa ushirikiano wa Posta ya Tanzania na Oman.
Tuna historia ya mahusiano kati ya Tanzania na Oman kubwa sana ya miaka na miaka, tangu karne ya 17 ikaja karne ya 18. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wasiofahamu, tunayo jengo maalumu sana Tanzania, hili linaitwa House of Wonders. Kwa hiyo hilo jengo sasa lilijengwa na masultani. Kwa hiyo usultani ule ni maana yake alikuwa toka Oman. Sasa yale mahusiano ndio tunataka kuyajenga zaidi. Tumetengeneza stamp ya pamoja inayosema House of Wonders, kuitangaza utalii wa hilo jengo. Hiyo ndio upande wa kwanza.